Asubuhi ya leo nataka niongee juu ya kushinda majaribu. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama Wakristo tutapitia mitihani mbalimbali, kama Wakristo tutapitia majaribu ambayo shetani siku zote atakujaribu na kukuangusha na kufanya upate kushindwa katika safari ya kwenda mbinguni, lakini nataka kusema kwamba Mkristo ana uwezo wa kushinda majaribu. Wakristo wengi mara nyingi wamepigika, wameshindwa katika maeneo mbalimbali. Ninalo neno la matumaini kwamba inawezekana ukatembea kama Mkristo mshindi. Nitarudia mstari ambao tulisoma. Hebu fungua katika kitabu chako cha Wakorinto mlango wa 10. Wakorinto mlango wa 10 mstari wa 13. Wakorinto mlango wa 10, Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo mstari huu tuliona katika wiki iliyopita, na mimi nataka nisisitize tena katika mstari huu. Biblia inazungumza kwamba jaribu ambalo unapitia, majaribu na mapito mengi ambayo huwa tunapitia, Biblia inasema kwamba yana level, yana kiwango cha mwanadamu. Yaani hajaribiwi malaika, anajaribiwa mwanadamu, wewe na mimi. Kwa hiyo kama ni kiwango cha mwanadamu, anasema kwamba haliwezi kuzidi kiwango. Haleluya! Kwa nini haliwezi kuzidi kiwango? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu. Hebu sema Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hata kupitisha zaidi ya kiwango unachoweza, usichoweza, ili umkufuru Mungu. Anasema atakupitisha katika kiwango kile kile, tuna pamoja, cha mwanadamu. Tuna watoto wadogo, tuna pamoja. Mtoto mdogo wa mwaka mmoja, chakula anachokula ni cha kawaida, tuna pamoja. Jinsi anavyokuwa ndivyo ilivyo. Hali kadhalika Mungu anapotuona tunapopita katika mambo mengi na majaribu mbalimbali, Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu. Katika kila jaribu Mungu ni mwaminifu. Anasema kwamba kutakuwa na mlango wa kutokea. Kutakuwa na nini? Na mlango wa kutokea. Kwa hiyo Mungu tunaposema ni mwaminifu, ina maana anakujua, anakufahamu, anafahamu shida zako, anafahamu kiwango chako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Anatambua kila hali unayopitia, anajua maeneo yako ya udhaifu, yeye anajua vizuri sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ni mwaminifu. Kwa hiyo unapopita, hebu jichukulie kwamba utashinda mapito, utashinda majaribu, kwa sababu Mungu ambaye ndiye msaada wako anakujua, ndiye atakayekupigania, ndiye atakayekuongoza, ndiye atakayekutia nguvu, ndiye atakayekusimamisha. Lakini wewe unaambiwa kwamba utapitia majaribu, na katika jaribu lolote unalopitia, tambua kwamba kuna mlango wa kufanya nini? Mlango wa kutokea. Kwa hiyo tukijua kama Mungu ni mwaminifu, atatupitisha na kutushindia katika majaribu yetu. Hebu fungua katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Ni pale katika kipengele cha sala ya Bwana. Nitasoma mstari mmoja katika sala ya Bwana. Yesu anawafundisha wanafunzi wake pale katika mstari wa 13 anasema hivi, usitutie majaribuni. Wale wenzetu huwa wanasema usitutie katika kishawishi. Sawa? Wanatafsiri hivyo katika huu. Lakini kishawishi ni neno dogo. Hapa anasema kwamba usitutie. Yesu anawaambia alipokuwa wanafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba, katikati ya mojawapo ya maombi ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kuomba, wanatakiwa kuomba ombi hili. Tupo pamoja. Ni haki yako kumwomba Mungu, kumwambia kwamba mstari unasema kwamba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Nasikia? Anasema kwamba usitutie majaribuni. Wakati wote shetani na majeshi yake na mapepo yake na watu wabaya wote siku zote wameelekeza kututia majaribuni. Siku zote. Kama wewe ni Mkristo, haitachukua awe ni msichana mpaka ufike Kihesa, watu wengi watakuwa wamekutia majaribuni, sivyo? Nakosea? Upende usipende, unajiendea vizuri tu, umeokoka, unaimba haleluya. Wao shetani hajui kama haleluya yako ikoje. Katika maeneo yetu ya biashara, katika maeneo ya mahusiano kati ya ndugu zetu na marafiki zetu, katika siku zote kuna maeneo ambayo wewe huna tatizo lolote, lakini shetani siku zote anapenda kukutia majaribuni. Anyooshe mkono hapa ambaye wiki hii hajatiwa majaribuni. Hapa yupo? Anyoshe mkono hapa. Kwa hiyo sisi sote, shetani, mazingira na hali na wote wanaotuzunguka, tunatiwa katika majaribu. Ndio maana Yesu akazungumza akasema, mnapoomba, pamoja na kuomba Baba yetu utukuzwe, jina lako litukuzwe, utupe riziki yetu, lakini akazungumza neno moja muhimu katika sala ya Bwana kwamba wote wanaomwamini na mkubali wanatakiwa kuomba, wamwambie Bwana. Katika sehemu moja hapo ya maombi wanatakiwa kuingia kusema Bwana usitutie, wanasema hapa usitutie majaribuni, lakini tufanye nini? Utuokoe na nini? Mwovu yuko kila mahali. Mwovu yuko usiku, mwovu yuko asubuhi, mwovu yuko mchana, mwovu yuko jioni, mwovu yuko kazini kwako, mwovu yuko kwenye shughuli zako, mwovu yuko kwenye biashara zako, mwovu yuko kila mahali, kokote unakokwenda. Ndio maana mtu ambaye umeokoka, ili uweze kusimamia imani ambayo tumeizungumza siku zote, ujitambue unapotembea, umwambie Bwana, naomba kama ulivyosema katika sala ya Bwana, Mungu nisitiwe katika majaribu. Haleluya. Uniokoe na yule mwovu. Haleluya. Uniokoe na nguvu zake, uniokoe na siri zake. Wakati mwingine shetani anatembea kwa siri sana na kujificha, kama ambavyo nimewauliza wote hapa kwamba nani ambaye wiki hii hajajaribiwa au jana hajajaribiwa. Sisi sote tunajaribiwa. Inawezekana wewe ni mama nyumbani, inawezekana ni baba nyumbani, inawezekana wewe ni nyumbani kwako unapita katika maeneo mengine, inawezekana nyumbani mwako haiendi vizuri, mwovu amepita, lakini una sehemu ya kumwambia Bwana usitutie majaribuni. Tumesoma katika ule mstari wa kwanza ule tuliosoma katika wakati wa Korinto, tumesoma katika ule mstari unasema hivi, unasema kwamba ataleta na mlango wa kutokea, kwa sababu Mungu tunayemwamini ni mwaminifu, anaweza kukulinda na yale yote unayopitia, lakini unasimama namna gani? Haleluya! Kwa hiyo tunaona Yesu mwenyewe alijua kwamba tunajaribiwa.
Kuna kipindi fulani Petro alikuwa anajaribiwa, Petro alikuwa anatikiswa, Petro alikuwa anashindwa, Petro alikuwa katika shida. Biblia inaniambia kwamba Yesu akasema kwamba nimekuombea ili imani yako isitindike. Tupo pamoja? Akasema kwamba nimefanya nini? Nimekuombea ili imani yako isifanye nini? Tindike. Petro ni mfano wa sisi sote ambao tuweza kujaribiwa. Petro alijaribiwa siku moja vibaya mno, na mara nyingi, hebu nisikilize vizuri, mara nyingi huwa tunajaribiwa tunapopita mahali pembamba. Hebu sema mahali pembamba. Tunajaribiwa tunapokuwa kwenye nini? Kwenye kona. Tupo pamoja? Petro alifika kwenye kona. Tupo pamoja? Alipata jaribu la kutaka ili amkane Yesu. Tupo pamoja? Ili aseme kwamba sikujui. Akakutana na kabinti fulani tu, kakamwambia wewe ni mfuasi wa huyu Yesu. Akasema hapana. Akasema simjui. Hamjui Yesu? Kweli hamjui Yesu? Kwa hiyo wakati wote huwa tunajaribiwa tunapopita mahali penye nini? Mahali penye nini? Mahali pembamba. Hapo siku zote ndipo ambapo huwa tunajaribiwa. Yeye hatahangaika kupiga mgongoni wala wapi. Kwa pamoja. Atakuchezea, atakuchezea, lakini atakuwa anafanya nini? Atakupiga mahali pa udhaifu. Hebu sema mahali pa udhaifu. Atafanya nini? Atakupiga mahali pa nini? Pa udhaifu. Kwa hiyo wakati wote mambo yanapokuwa sawa sawa, hakuna tatizo. Tuko pamoja. Lakini likiinuka jambo fulani, iwe kanisani, iwe nyumbani, hapa hapo shetani huwa anapitia, anatujaribu. Na mara nyingine baadaye tunaanza kulalamika kwamba oh, sikujua. Haleluya. Fungua katika waraka wa Ibrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa 3, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Katika huu mstari wa kwanza anasema kwamba na tuweke kando kila mzigo mzito. Namba moja, hebu andika. Jambo la kwanza kushinda majaribu, kuweka kando. Hebu sema kuweka kando kila mzigo mzito.
Kila mzigo mzito.
Jambo la pili anasema na dhambi ile inayofanya nini? Inayotuzinga kwa upesi. Mambo mangapi? Mambo.
Biblia inapozungumza kuweka kando, Biblia inapozungumza kuweka kando kila mzigo mzito, hapa mwandishi wa kitabu hiki anamaanisha nini? Kuweka kando kila mzigo. Mzigo mzito ni nini? Mara nyingi mzigo mzito inaweza isiwe dhambi. Kwa pamoja? Unanipata? Ikaonekana kwa wazi. Mzigo mzito inaweza sio mambo mabaya ambayo yakaonekana kwa wazi kama Mkristo. Lakini mwandishi wa kitabu cha Waebrania alijua kwamba mzigo mzito kinaweza kuwa kizuizi katika mwenendo wako wa kusafiri kwenda mbinguni na kumpendeza Mungu. Mnafahamu wachezaji? Wapiga mbio tunawafahamu? Nani amewaona wachezaji wanacheza mpira, wanacheza mbio hasa kwa mfano? Tunamwende hapa ni mchezaji kwa pamoja. Je, mchezaji huwa anavaa suti kama hii? Anavaa three piece. Kwa nini avae hiyo anapokimbia mbio? Kwa nini? Atafaulu na masuti haya kwa pamoja? Amejivaa na koti kubwa, alafu anakwenda kimbia kwa pamoja. Kwa nini hawezi kufaulu kukimbia? Kama ni mbio atafanya nini? Atashindwa. Je, mkimbiaji mbio huwa anavaa nini? Anavaa bukta, t-shirt kwa pamoja. Vest jepesi na laini kwa pamoja. Ili anapokimbia asiwe na mizigo mingi kwa pamoja ambayo inaweza kumchosha na kumfanya ashindwe. Atashindwa kabisa mapema kabla hajaendelea, kwa sababu amebeba nini? Mzigo. Kwetu kule, mimi natoka Chimala kule mbele, kuna milima. Zamani kulikuwa hakuna magari, tulikuwa tunatembea kilomita 25 kupandisha mlima. Sasa ukiwa hapo Chimala ambao ni bondeni, unabeba na miua, unabeba na mizigo mingine yote. Sasa siku moja nikawa tunapanda, tuko na baba, nikaanza kupanda miwa. Huwa tunapenda sana kule nyumbani kufika, lakini tulipofika katikati ya mlima nilitupa miwa kwa pamoja, na ile nguo nikafanya nini? Nikashika pembeni. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vizito nikafanya nini? Nikavitupa kwa pamoja. Mua ni mzuri, sivyo? Ni sio mzuri. Lakini katika safari ya kufika kwetu Uwanji, miwa ilikuwa haiwezi kunisaidia kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nataka kusema nini? Katika maisha ya Mkristo kuna vitu vingine ukiendelea kuvishikilia huwezi kufikia hatima. Hebu sema huwezi kufikia hatima. Kwa mfano, Yesu anapofundisha kuhusu mbegu zilizosongwa, kwa pamoja, alikuwa anazungumza kuhusu mbegu zilizosongwa na mambo ya dunia, kwa pamoja. Wale watu hawakutenda dhambi sachi, kwa pamoja, lakini walikosa nafasi ya kutokujitoa kikamilifu, kwa pamoja. Anasema kwamba wakati mwingine, je, nikuulize, hii inataka wakati mwingine kujichunguza, mizigo mizito niliyobeba, kwa nini sichangamki? Kwa nini sina furaha? Kwa nini sifurahi wokovu? Kwa nini sijiingizi katika kazi? Kwa nini niko hivyo hivyo tu? Kama nikuja kanisani nalazimishwa tu ili mchungaji apate kuniona, kwa sababu nisipokuja atanipigia simu, na kweli huwa anapiga simu. Tuko pamoja? Kwa sababu nataka ukue, lakini kwa nini wewe mwenyewe, tuko pamoja, upo hapa mama au dada ambaye umeokoka, unajielewa vizuri, Huhitaji kuuliza mtu yoyote. Hali yako ya maombi iko chini, hali yako ya kusoma neno la Mungu iko chini, viwango vyote vya kiroho uko chini. Wakati wote wewe ni mkia mkia ndani ya nyumba ya Mungu. Unaelewa mkia? Unajisukuma sukuma tu kwa pamoja. Kwenye dini huwa wanajisukuma watu kwa sababu ndio dini yao, kwa pamoja. Unaelewa? Na wanaenda kwa sababu ni kwenda kuhudhuria desturi. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu kwa pamoja, ile mizigo ikikubebesha kwa pamoja, inaweza kuwa mizigo ya shughuli zako, unaona ni kweli za halali, na mambo yako mengine ya kweli kabisa halali. Pima, unajiona kwa kweli nimepungua, nguvu zangu za kiroho hazipo, mwendo unakuwa sio mwepesi, na kwa hiyo sio baridi wala sio moto. Furaha ya wokovu inapoondoka unaiona. Ni uongo au kweli? Furaha ya wokovu inapoondoka unaiona kabisa imefanya nini? Inaondoka. Mungu anachotaka kila siku, anataka aone moto unaoendelea kuwaka ndani yako. Mungu anachotaka kuona, anataka aone hamasa, haleluya, furaha ya kuwepo katika nyumba ya Mungu, furaha ya kumwabudu Mungu, furaha ya kulitukuza jina la Bwana, anataka ione. Nimezungumza mzigo mzito unaokulemea, sio hujatenda dhambi, tuko pamoja. Lakini kuna uvivu, kuna ulegevu, kuna ukaidi. Kwani ukaidi ni dhambi inaonekana? Unamkaidi nani? Kwa pamoja. Unajua ukaidi ni kutokusikiliza, ni kutokutii, kwa pamoja. Kwa hiyo huko huko tu, kwa pamoja. Biblia inasema kwamba huo ni mzigo mzito, kwa sababu unapoondoka na mzigo mzito utaanza kukimbia kwa nguvu. Kwa pamoja. Lengo letu ni kutaka kufika uwanja. Haleluya! Hilo ndio lengo letu. Tunatupa miuma kwa pamoja. Tunatupa kama tulikuwa tumenunua ndizi, tulikuwa tunatupa zile ndizi kwa pamoja. Ndizi ni nzuri, lakini kwa ajili ya safari ya mbinguni. Hebu sema kwa ajili ya safari ya mbinguni. Hebu rudia tena, kwa ajili ya safari ya mbinguni. Mambo yote ambayo kwa halali ni halali yako, lakini yanakuzuia usitimize mapenzi ya Mungu, yanazuia maombi yako, yanazuia huduma yako, yanazuia wepesi wa kuendelea mbele katika maisha yako. Watu wengine hata tamaa imepotea ya kutaka zaidi. Kwa pamoja, kuna watu wanasema kwamba mimi natosha hivyo. Kuna mtu mmoja akasema, mimi nihangaike ya kazi gani? Mimi nikifika mbinguni pale mlangoni tu, hata niwe wa mwisho kule, mimi natosha. Kwa pamoja, sio lengo la mtu ambaye ameokoka na anamjua Yesu Kristo na anamjua Roho Mtakatifu na anajua gharama ambayo Yesu alimwaga kwa ajili yake. Huyu anayejua hawezi kuzembea, atamtafuta Mungu usiku na mchana. Akiona ameshindwa, akiona amelemewa, anaanza kugundua, anaanza kuona mizigo ambayo inazuia kusudi la Mungu katika maisha yake. Ataanza kutafuta, ataanza kutafuta, atakuwa na hamu. Biblia inasema kwamba tunaitupa nini? Mizigo nini? Mizigo mizito inayokulemea. Kama ni vikoba tupa, tupa pamoja. Kama ni marafiki tupa, tupa pamoja. Haleluya. Vitu ambavyo vinazuia, napozungumza hivi najua unaelewa. Vitu ambavyo vinazuia vimekuwa kizuizi cha furaha yako ya kumtamani Mungu na kuendelea katika safari ya kuendelea katika safari. Biblia inasema kwamba tunatupa kila nani? Kila mzigo. Miaka ya nyuma nilipokuwa nafanya kazi, nilihamia katika ofisi moja. Mimi nilikuwa ndiyo mkuu wa ile ofisi, lakini zikafanyika hatua ndio nikateremshwa na cheo. Baada ya hapo nikaanza kuteswa. Niliteswa miaka miwili. Nilikuwa nimeokoka. Ndugu zangu niwaambie, yule mtu alikuwa ananitesa, nilikuwa sichukiagi watu mpaka roho ya chuki iliingia. Unanipata? Nilianza kumchukia yule baba. Yaani nikimuona natetemeka.
Yaani na moyo unafyatuka fya nikimuona. Nilipigana sana na ile tatizo tu pamoja. Namna ya kumpenda yule mtu. Na jinsi nilivyokuwa najitahidi ndivyo alikuwa ananiharibu vibaya sana. Siku ya mwisho tulikutana, tulikuwa tunakula hotelini. Sijui alisikia mambo gani kuhusu mimi. Nikaona niangalia kabisa sura ya kichawi kabisa, ananiangalia. Kule hotelini watu walishangaa. Nikamwambia kwa jina la Yesu. Nikamkemea. Nasema nikamkemea katika jina la Yesu. Sasa sijui kama nilimkemea katika hasira yangu au Roho Mtakatifu alikuwa ameruhusu. Lakini nilifanya nini? Nikasema nakukemea katika jina la Yesu. Kilichotokea Jumatano nikapata barua ya uhamisho, nikawa nimeondolewa. Kwa hiyo nikapata adhabu mbaya. Tukawa pamoja. Kwa hiyo tuliingia katika kuomba miaka wiki mbili. Ndio nikahamishiwa mahali pengine ambapo napapenda. Tukawa tumetengana na yule mtu. Nataka kuzungumza nini? Katika maisha yetu, yule mtu alikuwa anazuia furaha yangu kweli. Alikuwa anazuia kwa sababu sijui kama wewe patikana na mtu wa namna hiyo. Ofisini kila mahali. Unajaribu kufanya nini? Ni mapambano kila siku kwa pamoja. Haleluya. Yesu anasema kwamba ufanye nini? Utuokoe na yule. Nakupa mfano huu. Uchukue hatua nzuri katika maisha yako, mahusiano yako, jinsi unavyoishi. Asiweko mtu yeyote ambaye anakuwa mzigo ndani yako. Hebu sema asiwepo mtu ambaye anakuwa mzigo ndani yangu. Mzigo mzito, unashindwa kumsamehe, unashindwa kumwachilia. Haleluya. Tuna watu wengi katika Wakristo wengi ambao wameokoka. Wengi hawazini, wengi hawalewi, lakini mioyo yao imejaa mizigo mizito. Kwa sababu wanashindwa kuachilia, wanashindwa kusamehe. Kwa sababu wamefanya nini? Hivi unajua manunguniko ni dhambi, unaelewa? Unajua ni mzigo mzito. Manunguniko yanatokeje? Manunguniko yanatokeje? Unakuwa unatembea, ghafla unakuja mtu amekukanyaga ama anakanyaga kabisa. Alafu yeye anaondoka, tuko pamoja. Akishaondoka anasema hivi alikuwa anamaanisha nini? Hivi yeye ni nani? Yeye ameondoka. Anaweza kuondoka akawa sahau mwaka mzima. Wewe unaugulia, umeokoka. Haleluya. Umembeba katika moyo wako. Anasema nikanyaga alikuwa anamaanisha nini? Mimi natoa mfano kukanyagwa. Tunakanyagwa katika mambo mengi. Haleluya. Haleluya. Mzigo mzito. Usibebe mzigo mzito ndani ya moyo wako. Dawa mmoja ambaye ametuambia, ukiwa umeshindwa sana nenda kamwambie kwamba Bwana unaniumiza sana ndugu yangu. Siku ile ulinikanyaga kanyaga sana. Wewe unaona unafanya vizuri. Mimi nimekusamehe lakini nataka yaachia achia. Lakini watu wengi waliokoka, au wewe na mume wako nyumbani kwako una manunguniko. Juzi kulikuwa na rafiki yangu anaambia, Bwana, nimeoa mwanamke ana manunguniko. Nikifanya hivi ananungunika, ananungunika, ananungunika. Ni kelele, ni kelele, ni wote wameokoka tu pamoja. Mahali ambapo pana manunguniko tu pamoja, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi tu pamoja. Mahali ambapo pana manunguniko kila siku unasikitika. Biblia inasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Hebu jivike furaha ya Bwana ndani yako. Haleluya. Manunguniko. Kipengele cha pili ambacho mwandishi wa kitabu cha Ibrania amezungumza kuhusu nini? Amezungumza kuhusu dhambi. Fanya nini?
Ituzingayo kwa
Dhambi inafanya nini?
Dhambi inafanya nini? Dhambi. Kwa hiyo mambo mawili haya yamezungumza. Dhambi inafanya nini? Inatuzinga kwa upesi. Jumapili nilisema sisi hatuko immune, yani hatuko, yani haina maana kwamba hatujaribiwa. Hatuko immune, hatuwezi kila siku tutajaribiwa, tutapigwa, tutadharauliwa, mambo mengi yataingia ndani yetu. Kwa hiyo tukitambua hiyo tunakuwa tayari wakati wote. Ndio maana sio kosa siku hiyo sema kwamba leo Bwana naomba uniepushe na majaribu. Haleluya. Oh Bwana nakuomba, ni moja la ombi ambalo Yesu ametufundisha. Ndio maana basi dhambi inayotuzinga kwa upesi ni dhambi ipi? Kuna mambo ambayo ulikuwa umezoelea, tuna pamoja. Ulikuwa kila siku, ingewezekana kila wiki, unaelewa? Ingewezekana kila mwezi, tuna pamoja. Ulikuwa huwezi kujizuia, lazima ufanye nini? Ungefanya. Kwa maneno mengine, pale mwanzoni nimesema eneo lako la udhaifu. Hebu sema eneo langu la udhaifu. Ili kuweza kushinda majaribu, unatakiwa uelewe eneo langu la udhaifu liko wapi. Hilo ndio ulishughulikie. Tuko pamoja? Linaitwa eneo la udhaifu, yani inaitwa dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kuna mtu mmoja akasema hivi, amekasirika, amekasirika. Anasema bahati yako, kama nisingekuwa nimeokoka ningekupiga ngumi. Kwa pamoja. Dhambi inayotuzinga. Tunapojifunza somo hili, unatakiwa kureflect. Unasikia? Unatakiwa kuangalia eneo lako katika mahusiano, lugha unazozungumza kwa watu wengine, namna ambavyo unatakiwa kuwa kama mtoto wa Mungu. Kuna dhambi ambayo una labda hasira, una chuki, inawezekana una uchoyo wa ajabu sana. Tunaenda pamoja. Kuna mtu mmoja alikuwa amepika chakula chake kizuri, huwa anatoa mfano ili unielewe. Wageni alipoona wanaingia akapeleka kwenye uvungu hapo. Sasa hakutambua kwamba anafanya nini, ana paka mle ndani. Kwa hiyo alipokuwa anaendelea kuongea wageni, paka alikuwa anaenda anachukua kipande kimoja cha kuku anaweka hadharani pamoja, anakula. Anarudi tena kimaliza, anaingia tena anaenda kwenye uvungu. Dhambi kuziongea kwa upesi, choyo ndani ya moyo wako. Mimi leo nimeamua kuongea mambo madogo madogo, lakini yanaondoa vitu vikubwa katika maisha yetu. Yanafanya Roho Mtakatifu asibubujike ndani yako. Umepoteza bubujiko la Roho Mtakatifu, umepoteza maombi ya usiku, umepoteza kusoma neno la Mungu. Unajua watu wengine ukipoa sana hata kufungua Biblia unashindwa kwa sababu huna nguvu za kiroho. Jioni siku ya leo nataka kueleza na kutia moyo kwamba uchangamke, mwambie Bwana naomba unisaidie. Dhambi inayonizinga kwa upesi inaweza kuwa ni chuki, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokuachilia, roho ya kujihesabia haki. Unajua kujihesabia haki kwamba mimi ndio niko sawa sawa, wote wamekosea. Tuna pamoja. Dhambi ya kiburi, roho, dhambi ya kukosa heshima, roho, dhambi ya kukosa adabu, dhambi ya kukosa utii. Tuna pamoja. Kama utii viongozi wako, utamtii Mungu usiyemjua? Haiwezekani. Usipotii viongozi wako, hutamheshimu hata mume wako. Labda mume wako hawa anakukalia vizuri. Tuna pamoja. Sema haleluya. Hebu nyosha mkono wako. Sema haleluya. Dhambi inatuzinga kwa upesi.
Kama umeokoka, uepuke maeneo na mazingira ambayo yanaweza kukurudisha nyuma. Epuka marafiki ambao hawakujengi katika maisha yako ya kiroho. Tambua kwamba wewe ni msafiri na utambue utambulisho wako, wewe ni nani. Wewe ni mtu ambaye umenunuliwa. Hebu sema nimenunuliwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni hivyo basi utachunga mwenendo wako. Sisi hatuko miongoni mwao wanaorudi nyuma, hatuko miongoni mwao wanaoshindwa, wala hatuko miongoni mwao wanaochoka. Haleluya! Kwa sababu tunaenda kama washindi na Mungu wetu ametupa ushindi mkubwa. Tuko miongoni mwa washindi. Kwa hiyo kila siku safari yetu tunaiangalia na imani ambayo tumeipokea, tunaiangalia kwa uangalifu mkubwa. Haleluya! Kwa uangalifu mkubwa, kwa uangalifu. Katika Mithali moja, katika Zaburi moja, katika Mithali moja, Zaburi ya kwanza kabisa, nimezungumza kwamba lazima uepuke mazingira hatarishi yanayohatarisha imani yetu na yanakuondoa katika uchaji wa Mungu. Neno la Mungu linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa maneno mengine anasema mtu huyu amebarikiwa. Anasema wala huyu mtu ambaye mwokovu. Leo hii tunao Wakristo wengi wakati mwingine wakiwa wana rangi mbili. Hebu sema wana rangi mbili. Tetracycline mnaielewa? Au ile siku hizi iko blue blue mnaita nini? Ina rangi mbili kwa pamoja. Ampos. Hiyo. Anapokuwa huko duniani watu wanaweza kushindwa kumtambua. Mkristo ni mwenye ushuhuda kokote aliko. Haleluya! Kokote uliko, iwe kazini, iwe ofisini, iwe kwenye biashara zako, biashara zako nazo lazima ziwe zimeokoka. Hebu sema biashara zako ziwe zimeokoka. Kazi yako lazima iokoke. Hey, hasa ukiwa rangi mbili, Ukristo wa rangi mbili, mara nyingi ni Wakristo wa Jumapili kwa pamoja na siku za ibada. Unaona huko nje wanajaribu wenyewe, maneno anayozungumza, mambo anayopanga, marafiki zake tuna pamoja, wamemkamata kama miiba, tuna pamoja. Haleluya! Hawezi kujitoa, ana mikataba na watu ambao hawana Mungu katika maisha yao. Wameshika mikataba, utafikiri wamefungana nira. Biblia inasema kwamba msifungiwe nira isivyo sawa sawa na wasio nini? Na wasioamini. Tuna pamoja. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Anasema kuna nini? Kuna shirika gani kati ya Mungu na Beliali? Kwa pamoja. Kati ya nuru na giza. Ndio maana katika Zaburi anasema kwamba amebarikiwa. Anazungumza hapa, anasema kwamba heri, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Anaendelea anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Ukasoma nyumbani kwako hii Zaburi nzuri sana. Anasema anaitafakari, anatafakari ibada, anatafakari wema wa Mungu, anatafakari uzuri wa Mungu. Anasema kwamba hapendi kusimama kwenye baraza la wajinga, la watu wasioeleweka, tu pamoja. Lakini anasema sheria yake ya Bwana ndiyo inayompendeza. Neno la Bwana hili Bwana ndilo linampendeza. Maombi na ibada ndivyo kunampendeza. Kushuhudia watu ndiko kunampendeza. Huduma ndiyo inayompendeza. Anasema heri yule mtu asiyesimama Katika shauri la wasio na haki. Tunashinda majaribu kwa neno la Mungu. Haleluya. Nasikia? Tunashinda majaribu kwa kufanya nini? Kwa neno. Yesu alipojaribiwa. Yesu alipojaribiwa. Shetani aliposema kwamba geuza haya mawe uwe mkate, Yesu alimshinda kwa nini? Akasema imefanya nini? Akasema nini? Ikasema nini? Akasema imeandikwa, mtu afanye nini? Hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, ila kwa nini? Kwa neno linalofanya nini? Majaribu yote tutayashinda. Neno la Mungu lina nguvu la kumuondoa shetani. Kwa pamoja. Anasema kwamba tutashinda jaribu, tutalitumia neno la Mungu. Hatuwezi kutumia neno lingine lolote. Na Zaburi ya 119 mstari wa 11. Tunakaribia kumaliza. Anasema hivi: moyoni mwangu, ule mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikafanya nini? Hebu weka moyoni mwako, weka. Mwambie Bwana, naliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Haleluya. Ndio maana mwimbaji anasema hivi, moyoni mwangu nimefanya nini? Weka neno lako ili nisifanye nini? Nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo majaribu tunashinda kwa njia ya kufanya nini? Ya kuweka neno. Mwisho kabisa, tunampinga shetani kwa maombi na kwa jina la Yesu. Katika Yakobo 4 mstari wa 8 anasema kwamba mpingeni, ule mstari wa 7 na 8 anasema mpingeni shetani naye anafanya nini? Kwa hiyo kila siku tuko kwenye mapambano ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha matakatifu. Tutampinga shetani usiku na mchana, tutampinga shetani. Na kitu kikubwa tunachofanya ni kutambua maeneo ambayo adui anatushambulia kwa wepesi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Simama hapo ulipo.